Asifiwe. Tunakuwa tena na moyo wa shukrani asubuhi ya leo, ikiwa tunaweza kusanyika kama hivi machoni pa Mungu. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa baraza la wazee na mchungaji kwa kutupea tena kibali kuongea kwa niaba ya Mungu asubuhi ya leo. Pia nawashukuru nyote ambao mmeneemishwa tena na Mungu kuwa mahali hapa, na ninawaalika mngekuwa tayari kufungua masikio ya rohoni, maana kuna neno Mungu anataka kuongea na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na mambo mengi ambayo tunaweza kueleza kwa ajili ya Mungu. Kila mtu anakuwa na mambo mengi ya shukrani ambayo anaweza kuleta mbele za Mungu, lakini mara kwa mara labda tunapitiwa ama tunakosa occasion ama tunasahau kile tungekifanya. Kwa huu mwezi kuna jambo lilipita kwa mtandao, ile msiba ambao ulionekana pale Kalehe. Watu wa Ulaya walilia, wa Amerika walilia, watu walisikia mioyo inaguswa. Labda wewe haukufika pale, uliona tu kufoto, lakini sisi ambao tulifika pale tulishindwa hata kukamata foto, sababu unapita unaona nyumba, unaona watu, unaona soko, unarudi hakuna kitu. Alafu nilipofika pale niliuliza Mungu, ni nini hao watu walifanya nini na nini imetokea, na mimi ambaye ningali napumua nimekufanyia nini? Nilikosa majibu, nilikosa na majibu. Lakini jibu moja ni kwamba hiyo ni nguvu za Mungu. Hiyo ni kutuonyesha ya kwamba Mungu ni Mungu na atabakia tu kuwa Mungu, na hakuna kitu kingine tunaweza kujivunia isipokuwa kama unajisikiliza mzuri, unasikia unakaa katika Mungu. Ile ndiyo ya lazima, maana wale walikufa Kalehe katika Mungu hawakuregrete kitu. Wale ambao walikufa katika zambi ndio walipata regret, maana safari yao iliisha vibaya. Kwa hiyo kila siku, kila wakati ujisikie kuwa na muda wa kusifu Mungu, ujisikie kuwa na muda wa kutukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana asubuhi ya leo nataka kuletea changamoto ya kwamba unaposikia wanasema tusifu Mungu, tuabudu Mungu, ondoa udhaifu wote uko nayo. Hata kama unaweza kuwa mgonjwa, ondoa ile, usahau ile ugonjwa wako, umtukuze Mungu, sababu Mungu ndiye amekufanya vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Leo tunakuwa na neno fupi tutalizungumzia, inapatikana katika kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wake ni 12 hadi 21. Tungehitaji Pastor Mwira ambaye anakuwa na Kiswahili kizuri anja. Ni barua ya Paulo mtume ameandika kwa waamini wa muda huu. Neno la muhimu ambalo tunakuwa nalo katika ingilio, Paulo amesema si kwamba nimekwisha kufika, si kwamba nimekwisha kufika, lakini nachuchumia kwenda mbele. Kwa hii Kiswahili nakuwa hapa anasema naendelea kupiga vita ili nipokee kile ambacho kwa ajili yake Yesu amenifanya kuwa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunasimamia hapo ni kwamba Tunakuwa katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuhimizane. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu useme tuhimizane. Ongeza tuhimizane kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ingilio ya Paulo ilinimarke sana. Paulo anasema niko na bahubiri, niko nafanya miujiza, Mungu naona niko mtu wa ajabu, lakini mimi nabarasire kama na mie siafika fasi. Paulo alikuwa humble sana, lakini pia hili neno anasema ni kweli. Kama ungali kudunia hauyafika fasi, sababu mwendo wetu unakuwa na lengo moja, ni kufika mbinguni. Bwana sifiwe sana. Na anaendelea kusema si kwamba nimekwisha kupokea. Paulo anasema niko na diploma, niko na maneno, niko na mahubiri, niko na strategy, niko na afya, lakini siyapokea. Wakati niliona hii neno nikajiuliza, aye, tout un docteur de la loi à l'époque haikuwa labda wangehesabu dunia mzima wangeona watu 10, lakini Paulo anasema na mie mpaka hapa siyapokea kitu. Nataka uelewe ya kwamba uko na dolari lakini hauyapokea, uko na buyana lakini hauyapokea, ulishavala manguo lakini hauyapokea, sababu mshahara ambao tunautazamia ni ule ambao utapokea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ujitie moyo wewe ambaye unakuwa katika safari, ujue ya kwamba utapokea mbinguni. Kwa hiyo napiga vita ili nikifikie kile kilicho mbele. Bwana asifiwe sana. Paulo anatupatia strategy. Anasema mimi siyafika, mimi siyapokee, lakini ninachokifanya ni kwamba ninasahau yale yote yamekwisha kupita kusudi nipate kuchuchumia ile iliyo mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ishapita maisha yako, ukiendelea kuiwaza, ukiendelea kuifikiria, hautaenda fasi. Strategia ya Paulo ni kwamba usahau ile ilishapita, uone ile kupe ambayo iko mbele, ambayo unaipigania. Mwaka jana ulitoa ni vizuri, mwaka jana tulijenga ni vizuri, mwaka jana ulisaidia mtu ni vizuri, lakini usahau ile ya jana. Angalia leo, angalia kesho, fanya tena vizuri kusudi ufikie ule mwisho na upate kupokea taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Wakristo ambao wanahesabiaka tu vile walifanyaka mwaka jana, vile walifanyaka zamani, hawajiangalie leo. Wengi wamekwisha kutoka kumstari wa safari, lakini wanahesabia tu matendo yao ya zamani, na kuna wengine wanahesabu matendo ya wenzao ya zamani. Leo nataka nikuambia kwamba Paulo amesema tuyasahau ya zamani kusudi tuipiganie iliyo mbele. Bwana asifiwe sana. Wenye kutafuta pesa, hakuna mtu alishasimama kwa radio au television anasema mie sitatafutaka tena pesa juu nilishaeneza. Haziene yake. Nayo yuko na mamiliari wanatafuta tu. Na njoo vile sisi ambao tunakuwa kwa safari ya mbinguni, kama unajua huduma yako ndio itakufikisha mbinguni, usichoke. Angalia ya kesho, acha ya jana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe parenthese kidogo kwa ajili ya lengo la kanisa. Ni kutafuta watu. Kila kanisa inataka iwe na watu wengi. Hata watu wangekuya 50,000 hapa hata bakatala, tutatia 10 culte bote wapate kuingia, kwa sababu lengo la kwanza ni kutafuta watu wengi. Na ndio maana mnasikiaka wachungaji wa moja, kama kanisa linagawanyika, wanasikia mkuki ndani ya moyo. Wale ambao hawajui hawaelewi wanasema pastor anaregrete juu sadaka zinamwenda. Hapana. Lengo la kwanza ni kutafuta watu. Ndio maana tuko na waevangeliste humu kusudi walete watu wengi, tuwe wengi humu. Alafu lengo la pili ni nini? Ni mafunzo. Watu wabadilishe tabia zao, kutia watu kumstari, watu wawe watu wenye kujua nini wanafuata, wawe na matumaini.
Na lengo la tatu ni kupeleka watu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lengo kubwa ni kuenda mbinguni. Ndio maana ukisikia unaingia mkanisa wasemake vya mbinguni, biko nasema tu vya dolari, vya kuvala, vya nini. Kama unataka kwenda mbinguni ni kuhama mara moja. Kanisa lenye halionyeshe watu njia ya kwenda mbinguni haliko kanisa la Kristo. Ndio hii tunasoma katika mstari wa 18 hapa, wanasema watu wengine maisha yao yanaonekana ya kwamba ni maadui wa msalaba wa Kristo. Wanafurahia tu mambo ya dunia, na Biblia inawakalifia hapa ya kwamba Mungu wao ni tumbu zao. Tumbu zao ndio Mungu mwe banajua. Alafu kama tunakuwa kanisani tusiwe miongoni mwa wale. Paulo anatushauri anasema tuwe watu wenye kukomaa kiimani, wale watu ambao wanatazamia iliyo juu, iliyo mbele. Tusiwe watu wakaangalia vya chini chini, hapana. Na Paulo anawahimiza anasema, na mie namfurahia Paulo sana sababu alikuwa humble, ni mtu wa kujishusha sana. Anaandika kwa barua nyingine anasema, wakati mtaombea watakatifu msinisahau na mimi mtakatifu mdogo, na mimi niombee juu na mimi ningali muhitaji na mimi siyafika. Bwana asifiwe sana. Nataka kwa maneno haya usikie kufarijika, usikie kutiwa tena nguvu, ushanje ile comportement uko nayo ya kuvunja wengine moyo, ushanje ile comportement ya kufikiri mbingu ni zako wewe peke. Hapana. Yesu alisema kuko fasi nyingi sana, hakuna mwefasi yake haiko mbinguni. Ndio maana uache mwenzako naye aingie mbinguni. Sema acha na mie niingie mbinguni, acha na mimi niingie mbinguni. Mwenzako naye aende mbinguni, usimsongesonge afya, umwache naye aende. Haiko jua alianguka leo ndio anakuwa shetani, hapana. Na wewe uliangukaka jana bakakuhurumia, ndio maana uko leo. Mwenzako anaweza kuwa mdhaifu leo na wewe ulikuwa mdhaifu juzi, umuhimize naye awe kama vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mie Paulo niko naombea watu wanapona, niko nahubiri injili ya Yesu, lakini na mimi siyaenda fasi, ningali mdunia. Kama Mungu alikupa karama, hauyaenda fasi. Ile karama ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kusudi uhimize watu waende mbinguni. Akwake karama ya mkanisa ya kuintimidate watu. Hapana. Mungu alikuonyesha maono, wewe niambia Pasteur Noé kama hivi na hivi hivi, kuya utoe ile ujumbe Mungu alikupatia na unyamaze. Jua iko wanjo Mungu. Koko baombaji wanaanza kuja na kuintimidate, unasikia sasa leo leo utakufa. Mungu angeona utakufa, angi kutuma. Mungu anakutuma uende himiza mtu, hakutume uende umvunje moyo. Bwana sifiwe sana. Kama uchanje kweli, mimi naona mwako, mimi naona uliona juu Mungu anakutuma ukiwa nihimize. Sasa sio intimidation. Yona mtu anampa, Mungu anampa ujumbe, wende ninao upatie watu ujumbe. Yona anasema watu ya kule babandi siwezi enda kule. Mwenye watu anakutuma, wewe unaanza leta majugement. Mungu anataka tuhimizane. Kila huduma yenye iko mkanisa ni kwa ajili ya kusaidia kanisa watu wote waende mbinguni. Mwenye hata sikia mahubiri ya kumikro atasikia mahubiri ya mnyimbo. Mwenye hata sikia ya mnyimbo hata mu maombi mnakuwa mahubiri. Mwenye hata sikia ya maombi, tukisoma ushuhuda hapo kwa mahubiri, ili yote mtu wa Mungu aleta mchanganyiko kusudi kila mtu asikie apate neema ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio kazi ya huduma za kanisa. Kama kanisa ingekuwa na huduma ya kuvunja watu moyo, ile huduma haina kazi. Tungejua kama kuna kwaya ya kupotosha watu hapa, tungeitosha mara moja. Lakini kwaya zote ni kuungana, unaimba kusudi watu wasikie, waende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Safari ya kawaida ni tofauti na safari zingine. Safari ya mbinguni ni safari tunafanya katika ulimwengu wa roho, ingawa tunaishi katika mwili. Tuko mdunia lakini hatuko wa mdunia. Katika roho tunakuwa katika ulimwengu mwingine. Ile ndiyo safari ya mbinguni. Na Biblia inashuhudia ya kwamba siku parapande talia, Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye atatuchamusha tupate kusikia na kuenda. Haiko tu naingiaka mu Yesu ni jibu ndio tena mbinguni, haiko tu naimbaka. Kama hauna ile safari ya kiroho pamoja na Roho Mtakatifu, hauko msafari. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni safari ya shida, ni safari ya shida. Biblia inaidécrire kama ni safari yenye ziki kuu. Maanake ni safari ya changamoto. Unapokuwa mhuduma, kila huduma iko na vita yake. Kila mtu mweko mhuduma iko na vita yake. Usionake tu mtu yuko na hubiri unasema na mimi siku moja ni hubiri. Jifunze kwanza vita ya wahubiri. Usionake mtu yuko naomba anafaa kwa jina la Yesu, pepo zinaenda. Usiwaze ni vile tu. Ukimuuliza kazi alifanya, kama atakwambia iko 30 jours kumulima, ni shida. Wachungaji wana shida zao, wapastori wana shida zao, wainjilisti wana shida zao. Mnajua Mkongo tumeingiwa na akili tu ya kupigania cheo. Kila kitu inakuwa cheo. Batu habapate tena muda wa kuangalia responsabilité. Cheo ni responsabilité. Sisi Wakongole tunaona tu pato. Cheo haiko pato, ni responsabilité. Ungitafakari ule mtu yuko na responsabilité gani, unaweza kushangaa. Wakati nasikia kama watu barabara kwa sema, hey, ba pastor mshakula sadaka kwa hiyo, mshakula sadaka. Banaweza kupatia hivi kapo tatu hapa. Wewe hesabilia kwako. Kesho nakuja kutukana. Mlidanganya sema mnipatie. Kwa watu wanao tuko na défilé hapa wanasema, ba pastor washakula kweli. Sasa compare ile na vita ambayo wako nayo. Est-ce que ushajiuliza juu ya nini wachungaji wote wanakuwa na hypertension? Ushajiuliza? Wende kuwa tu mchungaji lakini mjingoe. Pastor yuko na vita yake. Haiko vita tu ya mwaki, vita ya mkanisa. Pastor anakuwa nikala mbiro yake, alipanga kazi, ana mama mmoja anakuya na machozi. Nini? Bwanangu. Nini? Bwanangu. Nini? Sasa mama anamuelezea. Hawasikia kama mliimba hapa, mlijazwa, kesho kwa president wa korale banakuletea habari, ule fie wako alilala kwa usharati. Hawasikia kile? Nani aliimbisha hapa? Unasikia akili na kusimama. Responsabilité. Kila kiongozi anakuwa na vita yake. Sasa Wakristo wote tuko viongozi katika hili lengo la tatu. Lengo la kutafuta watu tunaweza kuachia waevangelisti na mapasteur. Lengo la kufundisha tunaweza kuachia mapasteur, lakini lengo la kuhimizana kwenda mbinguni ni responsabilité ya kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu yuko na responsabilité ya kuhimiza mwenzake kwa safari ya kwenda mbinguni. Ndio maana usizanie ni vyepesi vyepesi tu. Asitakia tu mwenzako waambie watoto mfanye hivi na waifanye. Hapana. Hawatafanya kila siku kama vile unavyotaka. Waimbaji hawatatembea kila siku kama vile president anataka. Waombaji hawatatembea kila siku kama vile msimamizi anataka. Lakini katika yote tukumbuke kujishusha, tusahau iliyopita na tuchuchumie ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama uko kiongozi usijitie yulu, onyesha watu kama na wewe mungali msafari ya pamoja. Kuko mwongozi mtu akaribi yake vile uko na shida shale. Bora hayafika fasi. Na ndio tunakuwa tuko na ubiri hapa. Kuko wengine viko kule kazi yao ni analyse. Eske vile anasema anavifanyaka? Eske vile? Sasa nataka nikwambie Mkristo, uwe Mkristo aliyekomaa kiroho. Ndio Paulo anasema neno linapokuja ulifanye lako, usilitupe kwa mwingine, kusudi lipate kuhimiza katika hii safari uko nayo kwenda mbinguni. Bwana Yesu. Nishaka isema tena, mimi naisema leo, nafurahia disposition ya hii kanisa yetu. Unaona kanisa za CELPA zamani zilijengwa yeye. Mhubiri anakuwa hapa, wale wote wa pastori wanakuwa kule. Na mara nyingi sisi tulikuwa tungali watoto, tukaona wale wazee, watu yuko na hubiri, wale wazee bashaanza dunguka pale, busingisi. Unaona njoo ya nini?
Biko kule nyuma banaweza maneno hapa haiwaconcerne, lakini bo biko pale. Bamu Yesu ni jibu, Mungu awabariki, sababu maneno yanawagusa na nyinyi, maneno yanagusa hawa, maneno yanagusa hawa, sababu sote tungali msafari ya kwenda mbinguni. Hakuna aliyefika, sote tuko msafari. Hata wale walishakufa, Biblia inasema bangali mparadiso, biko na ngoya. Shi bote taingiaka mbinguni siku moja. Na unisarau, na unitukane, na unichambe, siku moja hakuna watafika mbele ya mwenzake. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tusahau iliyopita, tuchuchumie iliyo mbele, na kila mmoja awe na daraka ya kuhimiza mwenzake, sababu safari iko ndalo. Tumefunzwa hapa, tusiwe watu wa maneno maneno, tusihangaike na maneno. Kama unajua uko msafari ya mbingu na uko kuusawa, acha watu waongee. Wewe unajua unafuata ile iko mbele. Bwana asifiwe sana. Tuombee watakatifu. Haiko mchungaji tu ndo atatuombea, lakini ashi tutamuombea. Bwana asifiwe. Kama unaombea kama mchungaji, weka mkono juu, sema amen. Bwana akubariki. Kuna wengine ambao marezo sosio ndio washaikalia tu, bana sababu maombi. Kuko mtu anafungula WhatsApp, unaangalia kuko mtu aliandika 1h du matin. Sio nasema aliandika vya kuchamba watu, vya kusema vya bina, nasema huyu mtu akikuwa mwombaji anaweza kuwa nguvu. Makawa nafika 1h du matin naomba, sinaweza kuwa mzuri. Lakini batu benye Paulo anadécrire hapa, watu wengine maisha yao inaonekana ni maadui wa msalaba. Mafutilité, ndio Biblia inasema mafutilité ndio zinawaintéresser. Mafutilité ndio wanasikia zinawaintéresser, lakini mambo ya lazima haibainteresaki. Kama ni kuchamba wenzake anasikia bien, kama ni kuteta iko bien, lakini vitu vya kujenga ah ah. Mnajua internet ama teknologie, haute technologie kwa pourcentage nyingi iko instrument ya shetani. Teknologie haikuwa conçue kwa ajili ya kazi ya Mungu, iko conçue kwa ajili ya kazi ya shetani. Kama unaweza kuwa na uwezo wa kuitumikisha kwa kazi ya Mungu utabarikiwa, lakini ukikuwa amateur wa Facebook, wa WhatsApp, wa internet, uko na pourcentage ya mingi ya kuwa mtumishi wa shetani. Zambi ya kabambi yenyewe nayo watu leo ni washerati na ulevi. Shetani aliona. Yesu anasema unapomtazama mke kwa kumtamani umekwisha kuzini. Na Wakristo walijikaza sana, wengi walishinda hiyo. Lakini leo na ukuwe pasteur, mchungaji, reverend, unafungula tu telefoni asubuhi, ujue wapi utaona picha wamesha kuwekea, utavuta mbio kwa jina la Yesu, lakini ushaona, suliona. Na shetani anasema ile ni tentative ya kwanza, kama ushinde ile mara pili mara tatu, huko siku utaanza, ngoja niangalie kwanza vya wapagani, utaenda. Shetani anajua ni polepole tu. Sasa kama unaona mtu anakuwa na ile tabia, umuhimize. Wale wa internet tuwahimize ya kwamba ile haina nafasi kwa safari ya kwenda mbinguni. Ni wangapi waisha kupublier? Anatuma tu message haina maana, lakini sio anamwangalia ni mwaminifu, ni mchungaji, ni pastor, ni evangelist. Ukimkaribia anasema sikuwa najua. Na wengine wanasema watoto ndio walikuwa na telefoni, lakini ni numéro yako. Shetani ana marquer bi pale, numéro ya pasteur fulani ilituma picha ya aibu. Biblia inasema watu wanajioccuper na mafutilité, wale wanakuwa maadui wa msalaba. Mungu atuhurumie sana. Mungu akusaidie uwe na mtu wa kukuhimiza karibu yako, usiwe na mtu wa kukua kuita, c'est vrai, lakini ujiazari, hautabakia msafari bila watu. Kama unaingia mkanisa watu wabaya, safari yako iko en danger. Kufikia lengo iko nguvu.
Kama mzee Lwamira anajidécider kutubeba mjehanamu, haitalomba mwezi. Kuko wapasteri wengine wanasoma hii Biblia, lakini tafsiri yake ni kubeba watu mjehanamu. Ndio maana quelque part tunakuwa msafari na watu, ni kusema tunafuatana katika safari ya kwenda mbingu. Na Paulo anasema ninawasihi mfuate mfano huu. Nafurahia Paulo sana sababu alikuwa na decision na alikuwa anajijua. Mfuate mfano wangu. Unaweza ni kila mtu. Kuko mama mwenye hazipata courage ya kuambia watoto yake bafate mfano yake. Jua anajijua. Kuko papa mwenye hawezi ambia watoto yake bafate mfano wake, sababu anajua hana mfano mzuri. Lakini Paulo anasema mfate huu mfano. Bwana asifiwe. Labda ungali na hesabu kitu mwenzako alikufanyiaka mwaka juzi na ndio ungali nacho kuroho, kinakupunguzia mwendo katika safari ya mbinguni. Kuna watu wengine wanakula madeni mpaka unajiuliza, eske mtu nilimfanyiaka mbaya? Mbona alikuwa kama shida nikamsauver, sasa yeye ni nini? Kuna watu hawalipe madeni, si kwamba wanakosewa, lakini ni kwa sijue ni kwa nini tu wanaifanya sawa tabia. Tabia kama zile ndio zinapunguzia watu wengine mwito wa kwenda mbinguni. Utaongoza namna gani na lawama zinakuyala namna gani? Madega ziko napitikana huko mwanzo, utahubiri mtu kule nje namna gani? Na hatutaenda hubiri nje kama ndani sisi wenyewe hatuyashikana mkono na kuhimizana. Bwana sifiwe sana. Matendo yetu inaweza kuhimiza wengine kwenda mbinguni. Huduma tunayoifanya inahimiza watu kwenda mbinguni. Kuko mwenyeko mkikundi, lakini vikundi vyote vya nishaona ama vyenye nilishaonja kuingia hapo, kuna vikundi viwili havipendake mizozo. Kuna kikundi cha maombi. Kama maombi inapunguka mkanisa, hata mpagani anajuaka, na inazoea punguka kama watu hawako tena kwa mstari mmoja, kunakuwa vikwazo kati ya watu. Kikundi cha pili ni nyimbo. Kama mlichambana mu repetition na mchore hapa, tutasikia kuko kitu akiendeki. Kwa hiyo inahitajika mshikane mkono, muhimizane, msije mkahubiri wengine na nyinyi msiende. Kuko wenye watabakia mkanisa biko na hubiri na watu wanawatapa. Kwa yako uombe Mungu leo akuondolee hiyo. Na kuna watu wanasahau mambo ya mzuri, wanashika mambo ya mbaya. Tumepata ujumbe a plusieurs répétitions ya kwamba Mungu atajaza magari mbele ya hii kanisa, tutanenepesha parking, na tulishangilia, Mungu atusaidie. Lakini sasa mwenzako wa mkikundi anauza tu kagari, ndio nakuwa sije shwe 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 shwe. Mama kuvola na walikwambia kama mama haizi ingia kuvola. Mungu anaturudishia baraka za Mungu anatuahidia. Nasema kwa jina la Yesu, ile pepo ya kupinga baraka ishindwe kwa jina la Yesu. Ba mama biko na droit ile parking ya kusema kama ni ya bapapa na ya mama nabo. Mwenzako tu yuko kuvola, huyu mama ba muangalie mzuri. Wewe njoo baangalie mzuri. Juko mchawi mwalingia mkanisa. Mwenye ko contre baraka za mwenzake iko mchawi. Ba mama Mungu awainue kwa mwaka huu, nyi wote tuwaone kuvola kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema atatupatia makazi. Mtu amejenga, mnaanza nuna. Sasa mnataka Mungu awafanyie nini? Tuhimizane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo. Ule mwenye na kuteta naye hayafika. Ujikaze. Hata kama uko na franka, uko na mali, uko na vyote, hauyafika. Mungu atupatie ile esprit ya humilité, tusikie shipote kushuka mbele za Mungu kusudi kama kuna kuhimizana, kila mtu angebakia kwake.
Lakini kama tunakuya humu ni kusudi muhimize watumishi wenu, watumishi wawahimize, wahudumu wahimizane, kusudi sote tuonekane mbinguni. Hakuna sikse na masifa utasikiaka sasa vile uko mbele ya Mungu, banaita mchungaji Lwamira kuya, anakuya hapa. Yesu ni jibu, Mungu wapi? Tunaona 10,000 fois batu saba. Itakuwa furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Haiko jamaa ya mchungaji tu ndio tena mbinguni, haiko waimbaji tu ndio tena mbinguni, haiko pastor tu. Tunataka tuone Yesu ni jibu yote mbinguni. Bwana asifiwe. Tia Lwamira kadoi. Una kazi kubwa anafanya kukuhimiza, kukufundisha. Ulikuwa kabandi, leo unakuwa mtumishi, unaanza sikia uwepo wa Mungu. Kama unafurahia ile kazi mtumishi wako anafanya, huu ndio muda wa kumupa kado. Kado ya kwanza utapatia Lwamira ni kumuhimiza asikose mbingu, mlekezee kazi asikose mbingu. Kuko bakuonye leo, kesho unarudilia, bakuonye kesho, kesho yake unarudilia, mpaka unasikia wachungaji matension banaanza shindwa na kuamua. Kuko watu waliko bazuri humu, lakini mumwabo hamuna hata safari ya mbingu. Biko msafari mkanisa. Tukisema tufe vote mtu mzuri mwetuko naye Yesu ni jibu, unaweza kumchagua. Lakini ikifika mwaki, mtu anaweza enda Kinshasa, anakamata vole ya Kavumu na anafika Kinshasa leo magharibi. Lakini kwa mtu, Mungu atusaidie tuwe na determination kama ya Paulo, tuwe Wakristo wenye kukomaa kiimani. Bwana asifiwe sana. Hapana kuangalia angalia makosa ya mwenzako, jiangalie wewe peke. Kwa sababu waimbaji wanaimbaka hapa, unasikia sasa unataenda mbinguni. Mimi unaangalia yako, unaona hingo inafika humu. Iko sawa sababu akavala ya mloko yake. Unajiuliza sasa, vile vyote walikuwa sikia. Omwengi musikia na usimwangalie. Lakini basi waambie, mchungaji akisimama kumwambia, mbona na watoto yake? Mbona na banani yake? Hapana kuchunguza chunguza mwingine, uwe Mkristo wa kukomaa. Maneno yanapokuja uione kuwa yako, ikuhimize kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bana kompare na makanisa za zamani. Shi tunasemaka ni uwezo wa Mungu, Mungu ametusaidia, ametuneemisha, lakini hauwezi convaincre mtu wa nje. Bana yo tunaoza humu na madolari. Ndio maana mimi nakuwa kama nafurahi juu nikipita mfila, baki ni presenter niko pastor wa Yesu ni Jibu, sitasikia haya. Basi njoo pale wenye madolari hapa. Sinazo, lakini niko nazo. Njoo hapa wenye madolari.